Mimi ni mama wa watoto wanne. Nimeishi na mume wangu miaka 10. Sasa mwanzoni tumeishi vizuri tu, lakini sikuwahi kupendwa ukweni. Wamenifanyia mambo mengi sana ya kunitenganisha na mume wangu. Mwisho wa siku wamefanikiwa. Sasa kipindi fulani alikuja mtoto wa dada, yaani dada yake na mume wangu. Lakini alikuja akiwa na tatizo la kukojoa kitandani. Nikahangaika naye sana, akapona. Alivyopona sasa, akaanza kukojoa kwenye vikombe vya chai. Siku moja, bahati nzuri mume wangu alikuwepo. Nikamuonyesha, lakini kibao kikanigeukia mimi kwamba mimi ndiye ninayekojoa kwenye vyombo, kisingizio kwamba sipendi ndugu wa mume wangu. Haikuishia hapo, akawa anajisaidia kwenye mashuka, anaweka kabatini. Lakini pia nikaambiwa ni mimi ndio nafanya hivyo. Shida, mume wangu ana imani sana na waganga. Kuna siku alipata ajali ya gari akiwa na watoto wote kwenye gari. Lakini nikaambiwa kwamba mimi ndio nataka kumuua ili nirithi mali zake. My dear, ndoa yangu imejaa misukosuko. Pia kuna wifi yangu naye amekuwa kikwazo cha ndoa yangu. Maana SMS anazotumiana na kaka yake ni aibu hata kuzisema. Hakupenda mdogo wake awe na maendeleo. Maana tukipata pesa yeye lazima aje kwangu, na akiniomba pesa yoyote anayotaka anapewa. Ila ndio mnafiki wa ndoa yangu. Hadi amenifanya mpaka nimetenganishwa na mtoto wangu ili aweze kupata pesa. Basi juzi nimeenda Tanga kumuona mtoto wangu. Ajabu, amenifungia milango. Kesho yake nikaenda tena, mtoto hataki kuniona, ananikimbia kabisa. Mtoto analia, tena analia sana, amelishwa sumu mtoto wangu jamani. Mwezi wa 12 mwaka jana alipewa taarifa na mchepuko wake kuwa ndani nina mwanaume usiku wa manane. Mume wangu aliambiwa hivyo na mchepuko wake. Mume wangu aliruka fensi na kuingia ndani, akavunja milango na kuanza kunishambulia sana. Kiukweli aliniumiza mno. Bahati nzuri nikafanikiwa kukimbia. Nikaenda polisi, nikapewa karatasi zinazoniweka huru. Basi nikaenda hospitalini. Asubuhi nikarudi nikamchukua mtoto wangu, watoto wangu wote ambao ni mapacha. Nikaenda nyumbani nikisubiri aje tuzungumze. Baada ya siku zinaenda, kaoa mwanamke mwingine. Mimi nimekaa miezi 8 sipati chochote kwa ajili ya watoto ambao kuna mmoja mkubwa alikimbia naye. Saa hivi nimerudi kudai talaka na tugawane mali tulizochuma naye, ikiwa ni gari moja, kuna viwanja vitatu, kuna nyumba mbili na frame mbili za biashara. Pia namtaka na mtoto wangu bado ni mdogo, ana miaka 4. Sasa mimi naomba ushauri jamani, kama kwenda mahakamani au nimuache mimi niendelee na maisha mengine, maana hili limenifika mimi jamani.